Saizi nikikwambia uniekee 100, tuseme niko na TV inaitwa Mtaani Ministries, alafu ukiniekea 100 una stand chance ya kuwin 50K. Inakumekia sense? Okay, we inaweza kosa kukumekia sense, lakini hata kuna mtu anauliza mahali namba iko, anitumie ndia win. Big up Ibrahim Karanja na Fred Muitiriri. Sasa hawa ni investigative journalist pale NTV, na kuna church fulani kwa hapa CBD wamekuwa wanachambua, inaitwa Yahweh Evangelistic Revival. Prophet wa hii church, now that ni nabii, anaitwa David Maina. David Maina ako na TV 7, like TV station 7, like huyu akichukua remote kutoka channel 1 mpaka channel 7 ni shughuli yake, ni shughuli yake. Sasa hizo TV zake ziuletanga ma movies zile za kina DJ Fish, unanipata? Lakini sasa kitu yenye iko hapa ni ati katikati ya zile ma movies wanakujanga wanafanya advertisement zenye ni za gambling. Mahali sasa penye unasikia unaambiwa uweke so moja win 50K. Ukiweka so moja unaambiwa kuna mwenye ameweka pesa mingi kukuliko, let's say maybe ameweka 200. Kwa hivyo unaambiwa eka 200, 300 sasa ndio ushinde ule wa 200. Ukiweka 300 unaambiwa ule mwingine ameweka 400. Kwa hivyo sasa wewe ni uweke 500. So we kama hauyuko rada unaweza shinda hapo ukituma ukidhani ati kuna mtu mnashindana na yeye, kumbe ni ghost. Unanipata? Sasa ile story iko hapa hivi mazee ni ati Ibrahim Karanja na Fred mazee walitembelea mahali hizo studios ziko, now that ziko tu Kanairo bado, na wakati walifika huko walienda wakapata mazee ni vijana wadogo, ka studio yenyewe ni ka makeshift tu mazee. Hata ukiwatch mtu mwenye anakuambia utengeneze hiyo do utashangaa ni namna gani. Unajua mazee, swali inakujia wapi? Mbona church mazee zinaweza kuwa zinafanya shughuli ya gambling, now that hiyo ni gambling? Na kwanza ndio ujue ni mbaya, insiders wenye kwa documentary enye Fred na Ibrahim wamefanya wanasema ati hakuna anyone mwenye anawiningi pesa. Na mpaka sasa ikikam ni kwa kuuliza David Maina ule prophet, ile tu right of reply, wamuulize aje, Ibrahim anauliza aje David Maina, mzee ni aje, tumekupata na hii evidence, wafanyikazi wako wanasema nyi mnaibia watu pesa, utasema aje kuhusu hiyo story? Mazee pastor anasema ama ndio prophet anasema yeye hana mambo, Ibrahim afanye vile anataka, ni hiyo evidence ako nayo, na ikikuwa ni noma watapatana kwa koti. Lakini sasa hata kitu ya kushtua hapa hivi kabisa ni ati unakumbuka kuna time fulani yenye story za Aviator zilikuanga ndio zimeshika sana, mpaka saa BCLB ikasema hakuna shughuli za kubet in the next 30 days. Wewe unaweza kaa hivi dhani ati David Maina alirespect huko kwa kampuni yake, kwa TV zake mazee, ilikuwa tu ni advert kila siku kama kawaida mazee, kama kawaida. So sijui mazee, nyinyi mnacheki role ya media ni gani jo ikikam kwa gambling, na bado watu wa NCCK sijui kama inafaa wa take action against hii Yahweh Evangelistic Revival. Juu mazee, imagine watu wagonjwa, watu wengine hata hawana chakula mazee, watu hata hawana pesa ya kwenda hospitali, wengine hata hawana school fees, wanaambiwa waweke 100 ndio wawin do, lakini in the long run hakuna do hata yoyote yenye wana win. Yani prophet mwenyewe ako on record akiambia mpaka wafanyikazi wake wajitume, na hata wasikuangi wanaonyesha uso zao kwa kamera ati because wanaweza make 100 per day to. Unacheki huyu ni mtu ako na media stations ngapi? 7. So wewe ujue ni across hizo zote. Wanga ni mbaya mazee. Na kuna mshirika yoyote wa hii church yake bana, utupange ni namna gani? Unajua unapatanga mara mingi ma prophet kama hawa wakishika mic sasa ni kupreach mpaka unasikia kama unaweza okoka, kumbe behind the scenes wanga mbaya.